Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki pendwa, kipindi cha Leo na Mungu, ambapo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu wa 2021. Karibu sana katika somo letu la leo linasema fikra sahihi. Na siku ya leo tutaenda kuangalia mambo takribani matatu. Na jambo la kwanza ni mawazo yatawaliwe. Mawazo yatawaliwe. Mawazo yasikutawale bali uyatawale wewe. Hii kitu cha pili ambacho tunaenda kuiona siku ya leo ni mafanikio. Kupata mafanikio au kushindwa kupata mafanikio hutegemea mawazo yako, yani ulio nayo. Lakini pia kitu cha tatu ni akili hupoteza uwezo wa kufikiri kama isipotafakari kila siku mambo mapya. Kwa hiyo hao ni mambo matatu ambayo tunaenda kuiangalia siku ya leo, na nikukaribisha katika ombi. Baba yetu mtakatifu, katika siku ya leo tena nyingine tunapoenda kuangalia maandiko yako matakatifu katika asubuhi ya leo, kwa pamoja nasi kaniongoze, kamuongoze mtazamaji, na anapoenda kusikiliza somo hili likambadilisha maisha yake. Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina. Basi katika somo letu hili la leo, somo zuri sana linasema fikra sahihi. Tunasoma fungu letu elekezi katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Anasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu, na kwa kiasi mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Katika somo hili la fikra sahihi tunaangalia mambo kadhaa. Jambo hili la kwanza kwamba mawazo yatawaliwe. Mawazo yasipotawaliwa, mawazo yakitawala akili yoyote ya mwanadamu humpelekea pabaya. Kwa hiyo na lazima mwanadamu aweze kufikia sehemu aweze kutawala mawazo yake kwa kutafakari kwanza kwa nini ameumbwa hapa duniani. Na kama ukijua ni kwa nini uko hapa duniani, yani ukijua umuhimu wa maisha, ni kwa nini unapatikana, ni kwa nini unaishi, hapo ndipo utaruhusu pia mawazo yako yaweze kutafakari, uweze kuyatafakarisha kwenye umuhimu wa maisha yako hapa duniani. Na hapo ukisha tafakari utaweza kuyatawala maisha yako, na ukishatawala, hapo ndipo mwanzo wa kupata fikra sahihi. Lakini kitu kingine, kupata mafanikio au kushindwa kupata mafanikio hutegemea mawazo yako. Utaungana na mimi kwamba siku ambazo umekuwa ukipata mawazo mabaya, hata siku hiyo umekuwa hautekelezi mpango kazi yako ya siku hiyo, na hata ya wiki na ya mwezi na ya mwaka. Kwa hiyo mawazo yako yatakavyokuwa sahihi, mawazo yako yatakapokuwa mazuri sana, hapo ndipo ambapo utaweza kupata mafanikio mema katika familia yako, katika masomo yako, katika sehemu yako yoyote ulipo. Lakini mawazo yako yatakaposhindwa, yatakapokuwa yanawaza mambo mabaya, hapo ndipo chanzo cha kushindwa kufanikiwa. Hapo ndipo chanzo cha umaskini, hapo ndipo chanzo cha kukaruzana na majirani na familia yako. Kwa hiyo ni kuwa makini sana. Na nikwambie tu kwamba mawazo mema, yani unachokifikiri ndani yako kinaumba maneno mazuri. Lakini kwamba wewe unapokuwa na maneno mabaya kwa rafiki zako, kwa ndugu yako, kwa familia yako, kwa mke wako, kwa mume wako, hapo ujue tu ya kwamba hata mawazo yako yameanza kuchafuka. Lakini hatuishi tu hapo. Ukiwa na mawazo mema, ukija kwenye maneno mazuri, unafika pia kwenye tabia nzuri. Maana ni kwamba mawazo mema akilini mwako yanapelekea kujenga tabia njema. Kwa nikukaribisha sasa wewe kuweza kuruhusu mawazo mema kusudi uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini pia kitu kingine cha tatu, akili hupoteza uwezo wa kufikiri kama isipotafakari Kila siku nuru mpya. Watu wengi tumezoea kutafakari, tumezoea tu kufikiri vitu ambavyo vishapita, tumezoea kutafakari maumivu ambayo tushaumizwa na wapendwa wetu huko nyuma, pengine hata familia yetu tumeumizwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuchanganya akilini mwako. Sasa watu wengi tumejaribu kuvitafakari, kuvirudia rudia. Katika siku ya leo, kama unahitaji kuwa na fikra sahihi, hebu weza kuruhusu kutafakari kitu kipya katika maisha yako. Ruhusu akili yako na ubongo wako kuweza kutafakari kwamba hebu maisha yangu ya mbeleni kutatokea nini. Na wanasaikolojia wanasema kwamba utakaporuhusu kutafakari vitu vipya kila siku ndani ya akili yako, akili yako hupanuka. Na kisha panuka, mawazo yako na fikra zako zitakuwa sahihi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yanaweza kujenga fikra zako zikawa sahihi. Karibu sana na uweze kuendelea kupata fikra sahihi kusudi uweze kumfahamu Mungu na kupata ufalme wake milele. Basi Bwana aweze kubariki sana. Asante.
Thanks for watching SAVP TV.